Sexual abuse, unyanyasaji kwenye familia zetu na vile sisi twafita haya mambo. Watoto wadogo wadogo wapitia mambo mengi, watu wapitia mambo mengi, na sisi badili ya kufuatiliza haya mambo twafita, mwanake twaona kuna aibu, si ni kweli? Wamama, ndugu zanguni, hili si jambo dogo na ni jambo ambalo la athiri watu wakishakuwa pia watu wazima. Ikiwa kuna hizo cases kwenye majumba yetu, sisi tuna jukumu kuprotect watoto wetu wa kike na wa kiume, na si wa kike tu ambao wako in danger, mpaka wa kiume pia. Na watu wanafita haya mambo, wanasema kuwa ni aibu. Mimi napata watu wengi sana kwenye utuzimani mwao wanakuja kwa therapy, wanalia, wanazungumza habari ya vile walivyokuwa miaka 5 walilawitiwa na wajomba zao na wandugu zao na majirani na wafanyikazi. Hao ni wavulana, sio wanaume. Wanawake wanazungumza habari ya sexual abuse na rape, wengine pia na wazazi wao. Ukiuliza mama alikuwa wapi, asema mama alikuwa anajua lakini alificha. Kwa hivyo hii inachangia kwa mental illness mtu akishakuwa mtu mzima.
Kuna kituo Coast General chaitwa Gender Based Violence, Gender Based, yahusika na sexual assaults ya wamama na watoto. Na subhanallah, zaidi kwa sasa kama inavyosemekana ni watoto kulawitiwa mbele na nyuma, wakaumizwa mpaka wafanywe theater, wafanywe surgeries. Kisha ikifika wakati kesi iko mbele yavutwa, aidha mama amepewa pesa hawataki ende mbele, ama ni aibu kwa ile family. Lakini athar anapoipata yule mtoto, subhanallah, anavyokuambia Dr. Salma, ni wakati ukiwa ukubwani umeoleka, aidha wataka kuoa, mtihani mkubwa. Kuna ndoa ambazo zingine zina dhiki, ukimpata akikuelezea kwamba nilikuwa mjomba wangu akinifanya kadhaa kadhaa kadhaa, saizi mume wangu hata simhisi toka niolewe miaka 10 sasa, hawa watoto sijui nimewazaa vipi, mpaka apitie kwa ile tunaosema PTSD, post PTSD ni vile vitu ambavyo vimetokea udogoni. Vikitokea kama sasa udogoni, kuna vitengo vya kusaidika jamani, kisheria, kidini, kicounseling, so that yule mtoto akikua ile athari hakui nayo, yo tofauti na yo stronger. Kwa hiyo ni muhimu. Assault zaja kwa watoto wa kike, zaja kwa watoto wa kiume, na kwa wengine ni mama wenyewe. Tukirudi kwa PTSDs ambayo imeelezewa saa hizi, athari yake kwa mtoto kuambiwa ni family, usiseme, haifai, aibu, ama ni pesa zimepatikaniwa, yule anayekuwa alioathirika kilichompata kile kitendo, subhanallah, huwa ni mtihani mkubwa kwake. Ingelijua, that is, sisi sote tungeweza kujua ule mtihani anaopitia, ile dhiki ya mawazo kwenye moyo. Kuna kifundo ambacho akiolewa akioleka tatoka apambana na yule mwenzake kwa wafujo, akieleweki wo, mpaka atafute mahali pa kuongeleshwa, atolewe, then anajikubali yeye mwenyewe, ndo life yake yaenda.